Wanawake kwenye Tana River sasa wanataka kujumuishwa katika mipangilio ya kijamii ya kutatua mizozo. Wakizungumza baada ya mafunzo ya siku 4 ya upatanishi kutoka kwa shirika la Tana River Peace mjini Hola, wanawake hao wanasema tamaduni imewafungia nje mabaraza ya wazee licha yao kuwa na ujuzi wa kupatanisha na kuweka maamuzi muhimu katika jamii.
Tumeona kuna jambo ambalo sisi kina mama tunakosa. Kama wakati wa elections zikifika, wanaume au watu wa Gasa ndio wanatoa uamuzi, wanawake tunapewa tu habari. Na saa hii tunasema ya kwamba sisi tumefundishwa jinsi ya kutatua mizozo na kila kitu. Kwa hiyo wakati wa elections hata sisi tuitwe hapo na sisi tuchague yule ambaye tunataka ili tuwe na amani kila mtu. La pili, sisi wengi ni wajane. Mzee akifa, sasa kama kuna mzozo wa shamba, wewe mama huitwi kule. Unachukua pengine shemeji yako ndiye aende kuongea kule, na wewe ndio unajua kila matatizo ambayo uko nayo pale shambani, wewe ndio unadhulumiwa. Kwa hiyo toka leo tunasema mtufikirie, na sisi kama kuna mzozo wa shamba, sisi tumefundishwa jinsi ya kutatua matatizo, na saa hii sisi ni mediators. Kwa hiyo tafadhali mtupe nafasi kwa Gasa na hata huko kwa serikali, kama kuna jambo lolote muhusishe kina mama, msituache nyuma.
Ombi langu kubwa ni kwa wazee ambaye ni wazee wetu wa Gasa, haswa wale mahayu, makings za jamii, king ya jamii ya Orma, king ya jamii ya Mnyoya, king jamii ya Wata, king jamii ya Mpokomo. Ni kuwa sisi kina mama tuhusishwe katika decision making, ama kukiwa na furugu sisi ndo tunaweza toa suluhu kama kina mama, kwa sababu mara mingi unapokuwa na mchafuko wa mama na watoto ndo wanaoathirika sana pakubwa, haswa wakati kutakuwa na shida mingi, mama pia ni wa karibu sana kusuluhisha matatizo katika jamii. Ninaomba haswa wakaji wetu wa Tana River, makabila zote wanaoishi Tana River waheshimu pia kina mama, hata kama mila inatuangamiza ama inatugandamiza sisi tusihusike katika Gaza, lakini katika zile mikutano ambaye ni za hadhara, ambaye ni za public zinafanyika, kama kina mama pia sisi tuhusishwe, tutoe suluhu zetu.
Nimetrainiwa kama mama, niko na ujuzi kama mediator, naweza tatua mizozo. Hasa hasa wamama, mimi napenda wamama wahusishwe katika hii hali ya kutatua mizozo kwa jamii. Mila imetugandamiza, ukienda kwa upande wa Gasa wanasema mama hawezi kaa kwa Gasa, ama mizozo mingine mama anaweza tatua, lakini anaambia mama asikaribie asitatue. Lakini tunashukuru sisi kama mama tumetrainiwa, tuna ujuzi, tunaweza enda tatua mizozo. Kwa hivyo wamama wapewe nafasi za kutatua mizozo. Iwapo jamii itakuwa na mizozo, mama atakuwa suluhu, atakuwa wa kwanza kufika pale na atakuwa ndiye suluhu, kwa sababu mara nyingi wakati wa conflict mara nyingi wanaumia ni wamama na vijana. Kwa hivyo ninaomba wamama wapewe chance Tana River County. Tuko na ujuzi, tumetrainiwa.
Mratibu wa shirika la Tana River Peace Harrison Moroa amekiri wanawake kutengwa katika mifumo ya mabaraza ya wazee kutokana na misingi ya kitamaduni. Licha ya hayo, amesema amezingatia kujumuisha wanawake katika kamati za rasilimali za jamii na zinginezo ili kuwapa sauti.
Alafu akina mama pia, ingawa kuna mchango mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba kuna mambo ya kuweka amani Tana River, lakini mara nyingi mila yetu haiwapatii fursa. So tunajaribu sana kupitia zile taasisi za wazee kuhakikisha kwamba kama kuna issues ambazo ni muhimu kwamba akina mama waweko, waweze kuwa co-opted katika zile taasisi za wazee ili kwamba waweze kuweka amani. Sisi kama shirika huwa katika activities zetu huwa pia tunatenga vikao ambayo huwa ni vya kina mama peke yao ili waweze kutoa zile hisia zao za kuhakikisha kwamba wanaweka amani. Maana yake mara nyingi tunajua hapa kwetu kwa shauri ya zile mila na matamaduni, akina mama wakichanganyikana na wazee.
Huwa zile hisia zao hawazitokezi kabisa kabisa, lakini tunahakikisha kwamba tumeweka vikao vya kina mama peke yake, alafu wakiweza kujadili na watoe zile hisia zao, ndio tunajaribu kuzipeleka kwa zile taasisi ambazo zinatakiwa kuchukua hatua, so that some of the issues ambazo zinajitokeza kutoka katika vile vikao vya kina mama, some of them tunazi incorporate katika mambo ya policy issues. Tumejaribu sana kwamba katika zile peace committees tunahakikisha kwamba akina mama wamewakilishwa vya kutosha, na taasisi zingine kama hizi za resource management committees ambazo zinaangalia matumizi ya rasilimali katika hapa Tana River, kwamba akina mama pia wameingizwa pale kwa wingi ili waweze kuhakikisha kwamba masuala yale ambayo yanaleta mizozo katika mambo ya matumizi ya rasilimali. Maanake ukiangalia sana sana kina mama pia ni kiungo muhimu sana katika mambo ya matumizi ya rasilimali, na wao ndio huwa wanaathirika zaidi.
Hayo yamejiri huku serikali ya kitaifa ikitambua mchango wa wanawake katika kuleta suluhu na mapatano katika jamii. Msaidizi wa kamishna tarafa ya Wenje, Geoffrey Mwachofi, amesema serikali imekuwa na mikakati ya kuhusisha wanawake katika maamuzi muhimu ya kijamii.
Tunajua katika hizi jamii zetu za Tana River wanawake hawajapatiwa kipaumbele katika hii masuala sana sana ya mediation, mambo na peace. Hata ukiangalia katika zile tunaita council za jamii, wanawake unapata hawako hapo. So tunajua wanawake wanatengwa, lakini serikali imeweza kuweka mikakati kadha wa kadha. Moja ya mkakati unaangalia, tuko na kamati zinaitwa peace committees. Na katika peace committees swala moja muhimu inaangazia ni kwamba lazima kukuwe na gender representation na kukuwe na youth representation. So despite kukua kwamba ki utamaduni mwanamke amewekwa nyuma kwa masuala kama haya, serikali inajaribu kuangalia na inajaribu kuweka mikakati so that mwanamke asiachwe nyuma, akuwe mbele mbele na kuhakikisha kwamba ako involved masuala na kujenga amani.
Dennis Maithia, KYTV, Tana River.